Huwezi kuondoa ukweli wa kuumizwa kwa kuyasusa mahusiano au kuwachukia wanaume au wanawake. Wala watu hawataacha kupenda kisa wewe umeyasusa mapenzi au unayasema vibaya. Kwa taarifa yako, uliyeachana naye alishadaka chombo kingine anaendelea, ila wewe umejiapia hutaki tena mapenzi. Hujamkomoa. Kama hajaondoka nayo basi kuna mtu atakupenda kama hujawahi kuumizwa. Maumivu ya mapenzi yapo, lakini yasikufanye ususe kupenda tena. Yawezekana unamkumbuka sana kwa sababu ulimtegemea sana. Umezaa naye, mmetoka mbali, ulimzoea. Vitu vyako ulivyompa na kadhalika. Huwezi kupona kwa kuyasusa mahusiano au kukaa ukijilaumu kwa yale yaliyopita ambayo huwezi kubadilisha kwa namna yoyote ile. Badala ya kujisahihisha na kuanza upya, unakaa kujilaumu na kujiapia kwenye nadhiri za kijinga. Sitaki tena mapenzi. Mara wanawake au wanaume ni mbwa tu. Umelogwa si bure. Jiponye usogee mahala. Maisha hutupa nafasi nyingine. Kama hajaondoka nayo bado una thamani kubwa. Wala usiendelee kujinamia na kujilaumu na kuyasusa mahusiano. Na ukakaa unajilaumu tu kwenye jambo linalokuondolea amani. Ishatokea na huwezi kubadilisha. Yangu ni hayo. Ukipuuzia, kazi ya mjinga ni kuumia. Usisahau kunifollow, kulike, kushare na kucomment. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Big time.